Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Lunch Time Prayer. Nikukaribishe tena mchana wa leo tunapokwenda kutafakari neno la Mungu kwa kifupi pamoja na maombi. Nikukaribishe, utakuwa nami mtumishi wa Mungu Mwalimu Francis Laurent Mwenyange. Karibu sana, ambatana pamoja nami kwenye kipindi hiki, hakika utabarikiwa na Bwana. Na mchana wa leo Mungu amenipa ujumbe mzuri kwa ajili yako. Ninaomba nianze kwa kumshukuru Mungu kabla sijaendelea na ujumbe ambao Bwana amenipa, tuendelee kutafakari pamoja kwenye kipindi hiki cha Lunch Time Prayer. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu uliye mbinguni, ninakushukuru kwa sababu ya mchana wa leo. Sante kwa sababu ya mtazamaji wangu wa kipindi hiki cha Lunch Time Prayer mahali popote alipo. Mungu, ninaomba ukatupe kuunganika kiroho pamoja naye mahali alipo. Yamkini yupo nyumbani kwake, yamkini yuko kwenye eneo lake la kazi, yamkini yuko kwenye eneo lake la biashara. E Bwana, naomba uondoe umbali kati yetu mimi na yeye, ili maombi tutakayoachilia mchana wa leo yaweze kugusa maisha yake, yaweze kugusa kazi yake, yaweze kugusa biashara yake, yaweze kugusa familia yake, ili kila yule anayehitaji kupona aweze kupona kwa jina la Yesu Kristo Bwana Nazareti aliye hai. Na kusi Bwana ukaanze pamoja nasi na kuhitimisha pamoja nasi, kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo tunaomba, amen. Msikilizaji wangu, karibu tunapokwenda kutafakari ujumbe wa neno la Mungu mchana wa leo. Na kumbuka nilikuwepo hapa wiki iliyopita na Mungu alinipa ujumbe ambao tumeweza kuanza nao unaozungumza faida za ufalme wa mbinguni katika maisha yako. Faida ya ufalme wa Mungu katika maisha yako. Tuliweza kuangalia faida ya kwanza ya ufalme wa Mungu katika maisha yako inayohusu kuondoa viti vya enzi vya ufalme wa giza kwenye maisha yako. Tuliitafakari hiyo faida wiki iliyopita na kuingia katika maombi, na wengi ambao waliweza kuungana pamoja nami kwenye kipindi hiko waliweza kubarikiwa kwa sababu viti vya enzi vya ufalme wa giza kwenye maisha yao viliweza kuwa vimeondolewa na ufalme wa mbinguni umeingia kwenye maisha yao. Kwa hiyo nikukaribishe wewe ambaye ndo mara yako ya kwanza tunaweza kushirikiana ujumbe wa neno la Mungu mchana wa leo. Karibu tunapokwenda kutafakari neno la Mungu, na leo Mungu amenipa tena faida ya pili inayosema ufalme wa Mungu utakusaidia katika kuendelea mbele. Ufalme wa Mungu utakusaidia katika kuendelea mbele. Faida ya pili ya ufalme wa Mungu unakusaidia kuendelea mbele. Wewe ambaye unahitaji kuendelea mbele katika eneo lolote kwenye maisha yako, uwe na uhakika ufalme wa Mungu utakusaidia katika kuendelea mbele. Neno la Mungu tutakalolisoma kutoka kitabu kile cha Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 18, na maandiko yanasema hivi, kitabu cha Waefeso mlango ule wa kwanza mstari wa 18. Neno la Mungu linasema, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Ni neno ambalo liko wazi kabisa na wengi tumekuwa tukilisoma na kulitumia katika maisha yetu ya kila siku. Wengi sana tunalifahamu hili neno. Najua hata wewe msikilizaji wangu naye nitazama hapo ulipo unajua kwa habari ya neno hili kwamba katika kitabu cha Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 18, hili ni neno ambalo Paulo anawaambia Waefeso ya kwamba macho ya mioyo yao yatiwe nuru, wapate kujua na kuelewa utajiri wa utukufu na urithi wake katika maisha yao Waefeso. Lakini leo hii Mungu amenipa neno hili niweze kukutafakarisha mambo kadhaa yanayohusu katika kuendelea mbele. Na nimekwambia tunaangalia faida za ufalme wa Mungu kwenye maisha yako. Na nimekwambia faida ya kwanza tuliangalia wiki iliyopita ni kuondoa viti vya enzi vya ufalme wa giza katika maisha ya wanadamu. Lakini faida ya pili ambayo leo tutaiangalia kwa kina kidogo inahusu kuweza kuendelea mbele. Ili uendelee mbele unahitaji ufalme wa Mungu. Na ili uendelee mbele kuna mambo ya msingi ambayo Mungu amenielekeza niweze kukuonyesha. Jambo la kwanza, unahitaji macho. Unahitaji macho. Ili uendelee mbele unahitaji macho. Huwezi kuendelea mbele kama huoni unakokwenda kuna nini, ama huoni unakokwenda nini kitatokea. Na ndio maana Kuja kukwambia kwa habari ya faida za ufalme wa Mungu kwenye maisha yako. Kwa hiyo wewe ambaye bado hujaupata ufalme wa Mungu, baada ya somo hili ninakusii uandae moyo wako uweze kuupata ufalme wa Mungu ili uweze kuendelea mbele. Kama kuna katika maisha yako kuna mambo hayaendi, kuna mambo umeona yanakukwamisha usipige hatua kusonga mbele ama kuendelea mbele, leo Mungu amenituma nikwambie utaendelea mbele katika jina la Yesu, kwenye mambo yako, kwenye biashara yako, kwenye eneo lako la kazi, sehemu yoyote ambapo ulikuwa unahitaji hatua, leo Mungu amenituma nikwambie kwamba Bwana anaenda kuziachilia hatua zako ili uweze kuendelea mbele, kwa sababu utaupata ufalme wa Mungu. Na faida ya ufalme wa Mungu ni kukuwezesha wewe kuweza kuendelea mbele. Na ndio maana neno linasema katika kitabu cha Waefeso mlango wa kwanza ambalo tumekwisha kulisoma mstari wa 18, anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Kumbuka hapa hajazungumzia kiungo chochote cha mwili isipokuwa macho. Hakuzungumza kwa habari ya miguu, hakuzungumza kwa habari ya akili, kwa sababu Mungu anajua watu wengi wanafikiria, wanatafakari usiku na mchana kwa habari ya namna wanavyoweza kuyabadilisha maisha yao, lakini kitu kinachozuia wasiweze kupiga hatua kwenye maisha yao ni macho, kwa sababu wengine wanatamani kupiga hatua kwenda mbele zaidi katika eneo la uchumi kwenye maisha yao, lakini hawaoni mahali panapoweza kuwasaidia kufikia hatua hatima nzuri za maisha yao. Na ndio maana Mungu amenituma nikwambie faida ya ufalme wa Mungu katika maisha yako ni kukusaidia kuendelea mbele. Na jambo la kwanza, ili uendelee mbele, kuna vitu unavihitaji, kuna mambo unahitaji, ama kuna vitu muhimu unahitaji. Nimekwambia kitu cha kwanza muhimu unachokihitaji ni macho. Macho ni muhimu sana kwenye maisha yako, kwa sababu macho yako yakifunikwa na giza huwezi kuona mbele. Na ndio maana ninakwambia kwa habari ya ufalme wa mbinguni, kwa sababu ufalme wa mbinguni ukishaingia kwenye maisha yako, kazi yake ni kuhakikisha wewe hutaona giza mbele yako, isipokuwa utaona nuru ikikuzingira mbele yako. Na ndio maana ninakwambia macho yakiwa na nuru lazima utaona. Na tunapozungumza kwa habari ya nuru, maana yake tunazungumza kwa habari ya ufalme wa mbinguni. Nuru ndio ufalme wa mbinguni. Nuru ndio ufalme wa Yesu Kristo. Lakini unapozungumza kwa habari ya giza, ndio ufalme wa Ibilisi, ndio ufalme wa Shetani. Na ndio maana andiko hili linatuambia macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, kwa sababu macho yakipata nuru manake ameupata ufalme wa mbinguni. Na kitendo cha kuupata ufalme wa mbinguni manake macho hayo yatakuwa yanaongozwa katika nuru. Na ndio maana Biblia anasema mpate kuona utajiri na wito mlioitiwa jinsi ulivyo kwa watakatifu wake. Ndio maana ninakwambia msikilizaji wangu, mtazamaji wangu unayenitazama hapo ulipo, kama ambavyo nimekwambia kwamba faida ya pili ya ufalme wa Mungu kwenye maisha yako ni kuendelea mbele. Kama unahitaji kuendelea mbele, basi unahitaji ufalme wa Mungu, kwa sababu ufalme wa Mungu una faida kwao wote walioupata kuwawezesha kuendelea mbele. Unahitaji kuendelea mbele kwenye eneo lako la kiuchumi, kwenye eneo lako la kibiashara. Wewe ambaye unafanya biashara na umeona mambo yamekuwa ni magumu, kila unapotafuta namna ya kusogea mbele zaidi unajikuta kuna vitu vinakuzuia. Ukiupata ufalme wa Mungu kwenye maisha yako una faida kubwa sana kukusaidia kuendelea mbele. Kwa hiyo unahitaji kuendelea mbele, tafuta ufalme wa Mungu. Na ndio maana Mungu amenituma kwa njia hii ya TV niweze kukuambia ya kwamba utafute ufalme wa Mungu ili uweze kuendelea mbele kwenye maisha yako, kwenye eneo lako la biashara, kwenye eneo lako la kazi, kwenye eneo lako la familia, kwenye eneo lako la uzazi. Unahitaji kufanya chochote ili Mungu aweze kukibariki, basi unahitaji kuupata ufalme wa Mungu. Na neno ambalo tumelisoma kutoka kitabu cha Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 18 unatuambia macho ya mioyo yenu yatiwe nuru ili mpate kujua tumaini la wito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wake na utajiri wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Ndio maana nimekwambia jambo la kwanza ama kitu cha kwanza ili uweze kuendelea mbele unahitaji macho. Hakuna mtu yeyote anaweza akasonga mbele kwenye maisha yake pasipokuwa na macho. Lazima kwanza upate macho, alafu jambo la pili ndipo kuendelea mbele kunapofuata. Kwa sababu ili uweze kuendelea mbele unahitaji kitu kinachokusaidia kuona. Na ndio maana macho ili yasiwe yanaona yanahitaji kufunikwa na giza. Lakini nuru ikiingia kwenye macho, kama ambavyo andiko linatuambia macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, manake macho yakiwa na nuru manake yataongeza nguvu ya macho yako kuweza kuona. Kwa hiyo unachohitaji kuona, unahitaji ni nuru Uingie kwenye macho yako. Lakini macho yako yakiwa na giza, utaona maisha yanaishia hapo hapo ulipo. Utaona hiyo biashara yako jinsi ilivyokwama, kwamba hakuna njia tena. Utaona hakuna msaada tena. Yaani utaona kwamba sina tena chingine cha kufanya, kwa sababu ndivyo macho yako yanavyoona, yanaishia kuona hapo unapoona. Lakini wewe ambaye utapokea ufalme wa Mungu mchana wa leo, giza litaondoka linalofunika macho yako na nuru itaingia kwenye macho yako na kukupa upana wa kuanza kuona mambo makubwa kwenye maisha yako. Ulikuwa unafikiri vitu vidogo, unapanga mambo madogo, sasa Mungu atakupa kupanga mambo makubwa, kwa sababu utaanza kuona vitu vikubwa mbele yako vinavyokwenda kutokea. Na ndio maana Paulo anawaambia Waefeso, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mpate kuona tumaini lililoko mbele yenu kwa habari ya wito mlioitiwa. Kwa sababu kuna watu wamepokea wito wa kumtumikia Mungu lakini hawaoni njia, hawaoni tena upenyo, hawaoni tena mlango wa wao kutoka kumtumikia Mungu kama Mungu alivyowaita. Kwa sababu hiyo wanafikiri kana kwamba mambo yataishia kuwa magumu kama jinsi wanavyoona sasa, hawataona njia mbele yao. Nataka nikwambie wewe ambaye unanisikiliza na kunitazama mahali popote ulipo, macho ya moyo wako yakitiwa nuru, utabadilika namna ya kuona, utabadilika namna ya kutazama, utabadili namna ya kufikiri, kwa sababu kitendo cha kupokea nuru, manake giza linalokufunika na kuzuia namna yako ya kuona ambayo Mungu ameiachilia ndani ya moyo wako. Na ndio maana Biblia anasema macho ya mioyo yenu, kwa sababu ndani ya moyo Mungu ametupa macho. Tunapotafakari katika moyo, tunapotafakari kwa kutumia akili, mambo yale yanapoingia kwenye moyo yanaweza kuweka picha ambayo inaonekana ndani ya moyo wa mtu, kwamba huyu mtu anaanza kuona kwamba sasa nitakuwa mtu fulani, nitafanya kitu fulani na kitakuwa namna fulani, kwa sababu macho yake yanaona, yani kwamba nuru imeingia ndani yake na kumsaidia kufungua macho yake ya moyo, na sasa anaanza kuona. Na ndio maana katika kitabu cha Yeremia mlango ule wa kwanza mstari wa 11, Mungu anapomwendea Yeremia, jambo la kwanza anamuuliza Yeremia, unaona nini? Kwa sababu ili Mungu atembee na wewe kwenye maisha yako, mtazamaji wangu naye nitazama mahali popote ulipo, anahitaji kujua unaona nini. Kama unaona maono makubwa ndani yako, ndipo Mungu anapoenda kuyatimiza hayo maono, kama anavyozungumza na Yeremia katika kitabu cha Yeremia mlango wa kwanza mstari ule wa 11. Hebu tusome mtazamaji wangu mahali popote ulipo, kama una Biblia unaweza ukafungua Biblia yako kitabu cha Yeremia mlango ule wa kwanza mstari wa 11. Maandiko yanasema, tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Nikasema, naona ufito wa mlozi. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaangalia neno langu ili nilitimize. Yeremia anaambiwa na Mungu kwamba kwanza anaulizwa na Mungu, unaona nini? Yeremia anaona, anamwambia Mungu, ninaona ufito wa mlozi. Lakini Mungu anamjibu anasema, unaona vyema, kwa sababu Biblia inasema Mungu anamwambia Yeremia, ninaliangalia neno langu ili nipate kulitimiza. Sasa katika ule ufito wa mlozi, inawezekana kuna kitu ambacho Mungu alikuwa anamtafakarisha mtumishi wake Yeremia, kwa sababu kwanza Yeremia alikuwa anaona kinyume na jinsi ambavyo Mungu alikuwa anataka aone, na inawezekana maono yake Mungu aliyaweka kwa ndani ya Yeremia kupitia huu mti unaoitwa mfito wa mlozi. Na kwa sababu hiyo ndo maana Mungu alipomuuliza Yeremia unaona nini, alipoanza kuiangalia yale maono ambayo Mungu alikuwa anamuonyesha kupitia ufito wa mlozi, ndipo Mungu akamwambia unaona vyema, kwa sababu akamwambia ninaliangalia neno langu ili nipate kulitimiza. Kwa hiyo Mungu huwa anaangalia jinsi unavyoona. Kwa hiyo ndo maana ninakwambia mtazamaji wangu mahali popote ulipo kwamba macho ni kipengele muhimu sana katika maisha yako ili uweze kuendelea mbele. Unachokiona mbele yako ndicho utakachokiendea. Kama unaona mabaya na ukaiendea, manake unaipeleka nafsi yako katika mauti. Lakini kama unaona mema mbele yako na ukaiendea, ndipo unaipeleka nafsi yako katika mafanikio. Kwa hiyo vile unavyoona ndivyo mafanikio yatakavyokuja katika maisha yako. Na kipengele muhimu ili tuweze kufanikiwa kwenye maisha yetu, tunahitaji macho. Ndio maana Paulo anawaambia Waefeso, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru ili mpate kuona sawasawa na vile ambavyo Mungu anajaribu kuwaonyesha. Inawezekana Mungu amekuita kwa njia ya hiyo biashara na amewekeza utajiri mkubwa kwenye eneo la biashara yako, lakini kwa sababu unaona changamoto katika mwanzo wa biashara yako, umekata tamaa, umerudi nyuma, na kwa sababu hiyo unatamani hata kufunga hiyo biashara, unatamani kuondoka hapo ambapo ulikuwepo mwanzo, unaendelea na shughuli zako za uzalishaji. Nataka nikwambie mtazamaji wangu na Tazama, usiogope. Mungu amenituma nikwambie faida za ufalme wa mbinguni. Ndio maana ninakwambia ukiupata ufalme wa mbinguni, faida ya pili ya ufalme wa mbinguni kwenye maisha yako ni kukusaidia wewe uweze kuendelea mbele. Utaendelea mbele kwenye eneo lako la biashara. Yamkini umepata kazi na unaona vita kwenye eneo lako la kazi na unatamani hata kuacha hiyo kazi, manake unatamani kustopisha namna ya kuendelea mbele kwenye eneo lako la kazi kwa sababu ya majaribu uliyoyapata kwenye kazi. Nataka nikwambie, Mungu amenituma nikwambie faida ya kuupata ufalme wa Mungu kwenye maisha yako, mtazamaji wangu unayenitazama, itakusaidia kuendelea mbele. We mama uliyekata tamaa kwenye hiyo ndoa na unaona hakuna tena mlango wa kuendelea na hiyo ndoa na unatamani kutoka kwenye ndoa kwa sababu kila ukiangalia unaona majaribu, unaona mambo ni magumu, unaona huyo mwanaume haeleweki kabisa, unaona mambo ni mazito, huwezi kuendelea mbele na hiyo ndoa. Kwa sababu hiyo unatamani kutoka kwenye hiyo ndoa. Nataka nikwambie, Mungu amenituma kukwambia ukiupata ufalme wa mbinguni, hizo changamoto unazoziona hutaziona tena, hayo magumu unayoyaona hutayaona tena, huo uzito unaouona hutauona tena, kwa sababu giza litaondoka na kuachia maisha yako. Na ndio maana Paulo anawaambia Waefeso, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, ili mpate kuona utajiri mlioitiwa na utukufu wa Mungu uliowafunika. Kwa sababu hamuoni, kwa sababu kuna giza limewafunika. Lakini nuru ikiingia kwenye maisha yako kwa njia ya ufalme wa mbinguni, giza litaondoka kwenye maisha yako, uzito utaondoka kwenye maisha yako, vipingamizi unavyoviona vitaondoka kwenye maisha yako, na utashangaa Bwana atabadilisha maisha yako kwa namna ambavyo hukutegemea, kwa sababu macho yako yametiwa nuru. Umeanza kuacha kuyatazama majaribu, umeanza kumtazama Mungu, kwa sababu nuru inakupa nafasi ya wewe kumwangalia Mungu. Na ndio maana Mungu anamwambia Yeremia katika maandiko haya tuliyosoma kwamba Yeremia, unaona nini? Maana yake Yeremia alikuwa anajaribishwa, alikuwa anabadilishwa namna ya kutazama mambo kwenye maisha yake. Lakini ngoja nikwambie jambo la pili, kwa sababu dakika zangu hazinitoshi na nataka tukaombe. Jambo la pili nimekwambia, tunapozungumza kwa habari ya kuendelea mbele, jambo la kwanza unahitaji kuwa na macho yaliyopokea nuru ya Mungu. Lakini jambo la pili ama kitu cha pili, unahitaji njia. Tukisoma kitabu kile cha Yohana mlango ule wa 14 mstari wa 6, Yohana mlango wa 14 mstari wa 6, maandiko yanasema katika Yohana 14 mstari wa 6, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Mtazamaji wangu unayenitazama, nimekwambia faida ya ufalme wa Mungu kwenye maisha yako ni kukupa nafasi ama kukuwezesha uweze kuendelea mbele. Na ili uweze kuendelea mbele, kitu cha kwanza unachohitaji ni macho, lakini kitu cha pili unahitaji njia. Lazima uone unakokwenda, lakini pia lazima upate njia ili ujue unakokwenda kwamba utafika salama, kwa sababu njia ndio inayokupa uhakika wa mahali unakokwenda kwamba ni sehemu salama. Ukikosea njia, maana yake uweze kufika mahali unakokwenda. Angalia mfano wana wa Israeli walikuwa wakitafuta njia ya kwenda nchi ya Kanaani ambayo Mungu aliwaahidi baba zao kutoka Misri. Iliwachukua miaka 40 katika kutembea kuelekea nchi ya Kanaani ambayo Mungu aliwapa baba zao. Alimwahidi baba yao Ibrahimu, akamwahidi pia Isaka, akamwahidi na Yakobo. Lakini sasa wao walipokuwa wanarudi nyumbani wakitafuta njia ya kwenda nyumbani, iliwachukua miaka mingi. Kuna watu leo hii imewachukua miaka mingi kuweza kuyapata mafanikio. Kuna watu leo hii inawachukua muda mrefu kuweza kupata wanachohitaji, kwa sababu wengine wamekosa njia. Kwa nini wamekosa njia? Kwa sababu giza limezuia wasipate njia. Ukipata njia, maana yake utaweza kufika kwa haraka unakotaka kwenda. Na ndio maana taifa hili la Israeli liliwachukua miaka 40 kwa sababu ya njia. Yesu anatuambia katika kitabu cha Yohana mlango wa 14 mstari wa 6, anasema mimi ni njia, kweli na uzima, ya kwamba ukimpata Yesu Kristo umepata njia itakayokusaidia kwenda unakotaka kuenda. Yamkini unataka kwenda mahali kokote na umekosa njia. Kuanzia Januari umejaribu kupambana kutafuta njia, umeshindwa. Februari umepambana kutafuta njia, umeshindwa. Na leo ni Novemba imefika. Kila ukijaribu kutafuta njia itakayokusaidia kufikia malengo ulionayo, kufikia ndoto yako, umeshindwa kufika kwa sababu giza limekuzuia, limeondosha njia ambayo Bwana alikuwa amekupa, kwa sababu giza limeingia kwenye maisha yako. Ndio maana Mungu amenituma nikuambie kwamba mchana wa leo ukiupokea ufalme wa Mungu, nuru itaingia kwenye Maisha yako, na nuru ikiingia kwenye maisha yako, uwe na uhakika utapata njia kwenye mambo yako. Inawezekana unatamani kupata namna ambayo itaweza kukusaidia kupata nguvu ya kipesa ili uweze kuendesha biashara yako ama kupanua biashara zako. Leo ninataka nikwambie utapata njia itakayokusaidia kupata hizo pesa unazozihitaji. Wewe unahitaji eneo la biashara, nataka nikwambie Mungu amenituma kwambie leo Mungu atakupa njia za kukusaidia kupata eneo la biashara ili uweze kuendelea na shughuli zako za uzalishaji. Usiogope, kwa sababu Mungu amenituma nikwambie ufalme wa mbinguni ukiupata kwenye maisha yako utakupa faida moja kubwa ya kukusaidia kuweza kuendelea mbele. Hakuna atakaye kuzuia, kwa sababu ufalme wa mbinguni ukiingia kwenye maisha yako, cha kwanza utabadilisha namna macho yako yanavyoona, lakini cha pili utakuondosha kwenye njia zisizokuwa na uhakika, utakuleta kwenye njia yenye uhakika, na chochote utakachokiendea kwenye hiyo njia ambayo Yesu anasema yeye ndiyo njia, kweli na uzima. Maana yake ukiendea chochote kupitia njia ya yeye mwenyewe Yesu Kristo, uwe na uhakika unachokitaka utakipata. Kama ni mafanikio utakipata, utayapata. Kama ni ushindi utaupata. Kama ni utajiri utaupata, utajiri ulio halali. Hautaupata utajiri ambao ni feki. Watu wengi wamepata utajiri lakini ni utajiri feki. Watu wengi wanaonekana wamefanikiwa lakini wamefanikiwa katika mafanikio feki, kwa sababu giza haliwezi kumfanikisha mtu. Giza zaidi sana likikupa chochote litakutesa. Na ndio maana nimekuja kukwambia kwamba ufalme wa mbinguni ukiingia kwenye maisha yako utakupa faida moja kubwa ya kukusaidia kuendelea mbele. Utaendelea mbele na utafanikiwa kwenye mipango uliyo nayo. Utaona mipango yako ikitimia, utaona malengo yako yakitokea, yakifanikiwa kutimia, kwa sababu giza litakuwa limeondoka, macho yako yatakuwa yamepokea nuru. Njia ambayo ulikuwa unaiendea mwanzo, ukiwa ukienda mambo yako yalikuwa yanakwama, hayafanikiwi, yanakumbana na uzito. Sasa hiyo njia utakuwa umeondoka kwenye hiyo njia, utakuwa umeenda kwenye njia iliyo salama, njia itakayokusaidia kuweza kuendelea mbele. Unahitaji kuendelea mbele kwenye jambo lolote kwenye maisha yako, mtazamaji wangu, usiogope. Ndio maana Mungu amenituma nizungumze na wewe kwa habari ya faida za ufalme wa mbinguni. Na faida ya ufalme wa mbinguni kukusaidia kuendelea mbele. Usikate tamaa. Wewe ambao umekata tamaa, inawezekana ni mtumishi wa Mungu umekata tamaa. Inawezekana ni mfanyabiashara umekata tamaa. Inawezekana ni mwanafunzi umekata tamaa. Wako watu wamenitafuta nilipokuwa ninafanya huduma mahali, wakaanza kunishirikisha kwa habari ya haja ya mioyo yao, na wakiwa mwanafunzi. Kuna mwanafunzi anasoma chuo kikuu lakini amekosa ada, anashindwa kuendelea mbele na masomo yake. Nataka nikwambie, yamkini wewe ni mwanafunzi umekata tamaa. Yamkini wewe ni mfanya biashara unahitaji kupata upenyo kwenye lako la biashara, umekata tamaa kwa sababu unatafuta njia za kupanua biashara yako, umeona hakuna njia. Mungu amenituma nikwambie, ufalme wa Mungu ukiingia kwenye maisha yako mchana wa leo utaweza kuendelea mbele. Usiogope na hakutakuwa na kitu kitakachokuzuia. Biblia inasema, Mungu anamwambia Joshua, kama nilivyokuwa na Musa mtumishi wangu ndivyo nitakavyokuwa na wewe Joshua. Hakutakuwepo na kitu kitakachokuzuia. Mtazamaji wangu unayenitazama, nataka nikuhakikishie, ukiupata ufalme wa Mungu kwenye maisha yako, hakutakuwepo na yoyote atakayekuzuia. Hakutakuwepo na mchawi wala mganga wala mapepo wala nguvu za giza zitakazokuzuia. Utashangaa, utaendelea mbele. Kama ulikuwa unasoma, utaendelea mbele katika maono yako ya kusoma mpaka kufikia lengo lako unalolitaka. Kama ulikuwa ni mfanya biashara, utafungua biashara na biashara, maanake utapanuka na kuongezeka kwenye eneo lako la biashara. Kama ulikuwa ni mfanyakazi, nataka nikuhakikishie Mungu atakupa neema na utashangaa unapata promotion ya kupata vyeo na kubadilishiwa vyeo kutoka nafasi moja kwenda nafasi nyingine, kwa sababu ufalme wa mbinguni ukiingia kwenye maisha yako, giza lililokuzuia ambalo linatokana na ufalme wa ibilisi litaondoka kwenye maisha yako, na utashangaa ukiona mambo yako yakiendelea mbele, mipango yako ikiendelea mbele, na utashangaa utapiga hatua kwenye maisha yako kiuchumi, kibiashara, katika maeneo yote utapiga hatua. Wewe ambaye unataka kupiga hatua kihuduma, Mungu atakupa neema ya kupiga hatua, kwa sababu giza linalokuzuia litakuachia, litaachia maisha yako na utaendelea mbele katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mtazamaji wangu, muda ni mchache, nami nataka kuomba na wewe ambaye uko tayari kuupokea ufalme wa Mungu mchana wa leo kwenye maisha yako. Unatamani ufalme wa Mungu katika maisha yako. Mungu amenituma niombe na wewe ili uweze kupata ufalme wa Mungu. Baadaye nitakuombea. Sema, Bwana Yesu, mchana wa leo nimekukubali uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. E Bwana Yesu, Naomba uniondoshee giza lililofunika maisha yangu na kunitamalaki, ili nisiweze kuona njia ya kuweza kuendelea mbele. Bwana Yesu nisaidie. Njia zote nilizoziendea ambazo sio sahihi, zilizoniondoa kwenye utukufu wako, Baba, naomba unisamehe, nitakase kwa damu ya Yesu Kristo, kwa sababu ya kile ambacho nimekifanya kilichoniondoa kwenye njia iliyo sahihi kwenye maisha yangu. Nisaidie kuanzia sasa, ninakupokea wewe Bwana Yesu Kristo, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Badilisha maisha yangu, nafuta jina langu kwenye kitabu kile cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima milele. Naomba neema yako ingie kwenye maisha yangu na kunibariki na kunifanikisha, nione mafanikio kwenye njia zangu zote. Katika jina la Yesu ninaomba, amen. Sasa nataka nikaombe na wewe mtazamaji wangu unayenitazama. Unaweza kuweka mkono wako mmoja kwenye kifua na mkono wako mmoja kuinua mbele za Bwana. Weka mkono wako mmoja kwenye moyo, alafu mkono mmoja inua mbele za Bwana kwa kuiangalia TV yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninamuinua mtazamaji wangu anayenitazama toka mahali popote alipo. Yamkini yuko kwenye eneo lake la biashara, amekuwa akikuita Bwana kwenye eneo lake la biashara. Yamkini yuko kwenye eneo lake la kazi, yamkini yuko nyumbani kwake, yamkini ananitazama kwa njia ya YouTube, yamkini ananiangalia kwa njia ya mitandao ya kijamii. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kila kinachomzuia asiweze kuendelea mbele, ninakikemea mchana wa leo. Toka, achia maisha yake aweze kuendelea mbele. Toka, achia biashara yake iweze kukua na kupanuka. Toka, achia kazi yake aweze kupata promotion ya kuongezewa vyeo na kuongezewa mshahara kwenye eneo lake la kazi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe unayezuia asipate promotion kwenye eneo lake la kazi, wewe unayezuia asipandishwe cheo katika eneo lake la kazi, toka, achia kazi yake. Toka, achia kazi yake kwa jina la Yesu. Toka, achia nafsi yake kwa jina la Yesu. Achia maisha yake. Ninakukemea kwa jina la Yesu. Ninakukemea kwa jina la Yesu. Toka nguvu za giza, achia maisha yake. Toka nguvu za giza, achia biashara yake. Toka nguvu za giza kwenye eneo lake la biashara. Wewe ambaye unazuia biashara yake kwa njia za uchawi, unazuia biashara yake kwa njia za uganga, toka kwa jina la Yesu. Achia biashara yake, achia biashara yake, achia biashara yake. Toka kwenye eneo lake la biashara. Nguvu za giza ninazikemea. Toka, achia biashara yake. Toka kwenye eneo lake la biashara. Wewe ambaye unateseka na nguvu za giza kwenye eneo lako la familia, unatamani kupata uzao, umefungwa tumbo ili usipate uzao, katika jina la Yesu. Na hata hiyo ndoa imekuwa na changamoto kwa sababu ya kukosekana kwa uzao, leo ninakutamkia kwa jina la Yesu, nguvu za giza zilizofunga tumbo lako, toka, achia hilo tumbo la huyo mwanamke. Toka, achia kizazi chake. Toka, achia mwili wake. Toka, achia katika jina la Yesu milango yake ya uzazi. Ninakutakasa kwa damu ya Yesu. Kila kilichofanyika kwenye nafsi yako ninakiondosha kwa jina la Yesu Kristo. Ninaondosha hilo giza lililofunika mwili wako, ninaliondosha hilo giza lililofunika tumbo lako. Usipokee mchana wa leo, ninakutamkia utapokea katika jina la Yesu. Giza lililokukamata kwa njia yoyote kwenye mwili wako, toka, achia nafsi yake. Toka, achia nafsi yake. Wewe ambaye unatafuta kazi, umesoma vizuri, umemaliza elimu yako ya vyuo kikuu, lakini unatafuta kazi upati kwa sababu giza limekufunga usiweze kuendelea mbele. Uchawi umekuzuia usiweze kuendelea mbele, katika jina la Yesu. Mchana wa leo ninazungumza na hilo nguvu ya giza, ninazungumza na hiyo madhabahu iliyosimama kinyume nawe kwa njia ya giza, kwa njia ya uchawi, kwa njia ya uganga, kuzuia usipate kazi, kuzuia usifanikiwe, kwa jina la Yesu nazungumza na hizo roho zilizoshika maisha yako, toka, achia maisha yake, toka, achia vyeti vyake, toka, achia elimu yake apate kazi, toka, achia kibali chake kwa jina la Yesu. Nazungumza na mapepo yanayozuia kibali chako katika jina la Yesu, toka, achia kibali chake, toka, achia mafanikio yake, toka, achia kazi yake. Nazungumza na huo uchawi uliosimama katika maisha yako kwa njia ya vifungo, toka uchawi kwa jina la Yesu. Na achilia moto wa Roho Mtakatifu kwenye eneo la nyumba yako. Wewe Unayeteseka na mapaka, wewe unayeteseka na wachawi, wewe unayeteseka na wanga katika eneo la nyumba yako, kwenye mipaka ya nyumba yako, kwa jina la Yesu naachilia moto wa Roho Mtakatifu, moto ukawake ukateketeze kila ishara inayosimama kwenye eneo la nyumba yako, kuachilia nguvu za giza katika jina la Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu pita ukateketeza uchawi, ukateketeze nguvu za uganga, ukateketeze roho za chuma urete kwenye eneo lako la biashara. Wamekuwekea majini ya kuiba pesa yako, kwa jina la Yesu na piga hayo majini yakapate kuteketea kwa moto wa Roho Mtakatifu. Na teketeza hizo nguvu za giza zilizosimama kwenye eneo lako la biashara, kwenye eneo lako la kazi, zikaharibiwe kwa moto wa damu ya Yesu, zikaharibiwe kwa moto wa damu ya Yesu, zikaharibiwe kwa moto wa Roho Mtakatifu, zikaharibiwe kwa moto wa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mtazamaji wangu huyu. Mchana wa leo ninamtamkia atapokea nguvu, apokee nguvu ya kuendelea mbele kwenye kazi yake, kwenye biashara yake, kwenye ndoa yake, kwenye nyumba yake, apokee nguvu za kuendelea mbele, na chochote kilichokuwa kinamzuia asipige hatua kiuchumi, kimafanikio kwenye maisha yake, kileo kimeharibiwa kwa jina la Yesu. Iwe ni uchawi, iwe ni uganga, iwe ni vifungo, iwe ni wanadamu, iwe ni chochote kilichosimama kinyume naye kwenye eneo lake la kazi, kwenye eneo lake la biashara, kwenye eneo lake la familia, leo kimeharibiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na kufunika kwa damu ya Yesu, na kutakasa kwa damu ya Yesu, na kutakasa kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mtazamaji wangu, hapo ulipo, hauna tena nguvu za giza kwenye eneo lako la kazi, wala eneo lako la biashara, wala eneo lako la familia, kwa sababu ufalme wa Mungu umeingia kwenye maisha yako. Kama unahitaji kuomba na mimi zaidi ama kukutana na mimi zaidi, unaweza kutumia namba unazoziona kwenye TV yako, ukanitafuta kwa njia ya simu, ukanipigia, nitakwambia wapi ninapatikana, ili niweze kukusaidia zaidi katika mafundisho na maombezi. Wewe ambaye unahitaji msaada wa Mungu kwenye eneo lako la kazi na umekuwa ukiona changamoto kwa namna yoyote, ama umekuwa ukihitaji msaada wa Mungu kwenye eneo lako la biashara ama familia, Mungu akupe kibali. Unaweza kunitafuta kwa namba hizo unazoziona. Lakini wewe ambaye umebarikiwa kupitia kipindi hiki, pia tunakukaribisha uweze kusapoti kipindi hiki ili kiweze kuwa hewani kama ambavyo leo umeona tukiwa hewani. Unaweza kusapoti kwa sadaka yako. Mungu anayokubariki kwa jinsi ambavyo Bwana amekuhudumia. Sapoti kupitia namba hiyo ya Tigo Pesa na sapoti kupitia namba hiyo ya Airtel, ya Vodacom, ya M-Pesa unayoiona kwenye TV yako. Mungu akubariki. Tukutane tena siku nyingine kama ya leo. Ninakutamkia baraka za Bwana kuanzia sasa na hata milele. Hakuna mtu atakaye kulaani, maana umebarikiwa na Mungu. Katika jina la Yesu imekuwa kwako. Amen.